Habari ndugu waandishi wa habari. Tunashukuru kwa kuja, maana tuliwakaribisha jana tu, lakini leo tumeona wito wenu na mmekuja, tunashukuru sana. Lengo kuu la kuwakaribisha siku hii ya leo ni kwamba mimi kama Emish ni CEO wa kampuni ya Emish Beauty, ambapo tunadili na mambo tofauti tofauti ya urembo kama chuo cha urembo cha Emish Training Center, tunadili na mambo ya nywele ambayo ni akaunti Emish Hair, tunadili na vitu tofauti tofauti kiujumla vya urembo. Na leo tunamtambulisha balozi wetu wa Emish Beauty ambaye atakuwa ni Rushaynah. Karibu sana mama, na pia tayari tumesha sign naye mkataba wa miezi 3. Kwa hiyo tumekuja kuwapa taarifa ndugu wa waandishi wa habari kwamba leo Emish Beauty imempatia ubalozi mwanadada Rushaynah. Karibu sana my dear.
Thank you.
Karibu sana.
Karibu. Next.
Unajitambulisha.
Habari ni waandishi wa habari, kwa jina naitwa Rushaynah. Nashukuru kwa kupokea wito wetu and nashukuru pia kwa kuaminiwa na Emish na kupewa ubalozi huu. Niahidi tu kwamba nitatumikia vizuri kazi zangu mpaka pale tutapomaliza mkataba wetu.
Karibu sana.
Asante. Ndio maswali.
Okay, sawa.
Okay, tufungue.
Kwa hiyo tunazindua rasmi. Nadhani mtaona vitu ambavyo Emish tunavyodili navyo kwenye sekta ya urembo kiujumla. Tunazindua rasmi leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2023. Yes, naomba usogee huko. Kwa hiyo balozi wetu nadhani unaona hivi ndio vitu ambavyo tutakavyoenda kudili navyo.
Yeah.
Share. Yes.
Okay, mbona sisi maswali.
Yeah.
We done.
Kwa hiyo angeruhusu tu maswali.
Tumalize.
Niruhusu maswali.
Yeah.
Karibuni kuuliza maswali. Karibu.
Kwanza hongera sana kwa Emish. Mimi na maswali kadhaa, lakini swali la kwanza, nakumbuka mara ya mwisho tulikutana.
Ndio.
Kwanza niambie kwa nini Rushaynah, na ulilalamika sana kuhusu watu maarufu last time tulizungumza.
Ndio.
Sababu kwa Rushaynah ni kitu gani ambacho kilikuaminisha kwamba ni mtu maarufu na umemchagua Rushaynah?
Labda niseme tu kwa kifupi, sifa kuu ya kwanza ya mfanyabiashara ni lazima uwe ni risk taker. Kwa hiyo mimi kama Emish nimekuwa ni risk taker, nimekuwa nimepitia kujaribu kwa wasanii katika biashara, manake katika biashara kwenye upande wa marketing ni kitu cha muhimu sana sana, na kwangu nimekiweka ni kipaumbele sana. Kwa hiyo nimejaribu baadhi ya wasanii kidogo, kiukweli walinizingua, baadhi walinizingua. Nimefanya nao kazi. Unajua kuna ile mtu unampatia hela haoni uchungu, mnasaini mkataba wa mwanasheria kabisa, lakini hajali, anakuwa labda anakulalamikia tu wewe. Lakini mimi kama Emish nimekuwa hata sijawafuatilia sana, najikuta nasema okay, farming lie, lakini japo sitakiwi kuwa hivyo, lakini naona kama sasa yeye kama anaona sio haki yake kupata ile hela, amini kupata ile hela na kuto kufanya kazi kwamba sio haki yake, beta angekuwa ameweza kufanikisha kufanya ile kazi. Lakini kwa nini Rushaynah? Narudia tena, wafanyabiashara sisi ni marisk taker. Yaani lazima ukiwa mfanyabiashara lazima uwe ni mtu wa kuthubutu, kujaribu. Ukiwa ni muoga hauwezi kufika popote, na ndio maana nimejaribu tena kwa Rushaynah, lakini kabla hata sijafika naye mbali, mwanzoni tu nimemwona ni mtu ambaye yuko vizuri, yuko makini sana kiukweli. Yani katika wote ambao nilopita nao hao wasanii, yani huyu ni the best, namba 1. Yani amekuwa pamoja na mimi, tunawasiliana, yani amekuwa rafiki, kwa sababu hata wale wasanii nilikuwa nataka wawe kama marafiki, lakini mwisho wa siku sasa sijajua labda ule superstar au ule celebrity ndio unafanya labda mtu asiwe hivyo, lakini huyu amekuwa ni rafiki, ananipigia simu, ananiambia Madam Emish, anapenda kuniita dada Emish, ananiambia dada Emish, leo tufanye 1 2 3. Kwa hiyo tunafanya Ile production ya mawigi tutafanya lini? Tufanye kwa idea 1 2 3. Yani amekuwa yani namba moja, ananishauri, ambacho ni kitu cha ajabu kwa wasanii wengine walikuwa hawashirikiani na mimi. Kwa hiyo najikuta nina amani kupita maelezo kufanya kazi na Rushaynah kwa sababu nimemuona tayari since day one, nimemuona anajitambua. Yaani ni mdada mmoja ambaye sikutegemea. Unajua ukimuona kwenye Instagram, ukimwangalia unaweza kusema mdada fulani hivi labda anajishaua, lakini kwangu mimi iko kitu sijaona. Mpaka nimempa ubalozi wa miezi 3. Kwa kweli kwanza hata wale wengine nilikuwa nimewapa mchache. Huyu nimetangaza rasmi. Wengine tulishachukuaga na makameramani, nadhani kuna wengine waandishi wa habari watakuwa walikuja lakini haikuwahi kupostiwa. Sasa wewe imagine unamchukua labda msanii, mnapanga naye, unaingia riski let's say ya kufanya sehemu event labda milioni 15 20. Msanii anakuja, akifika pale yeye anakuja kutangaza vitu vyake, hakuposti hata moja na umempa hela. Kiukweli inaumiza. Yaani inaumiza sana. Hawa ni watu ambao wanawaharibia na wengine. Beta wangefanya vizuri ili kwa sababu tunawategemea sana wasanii. Ma celebrity ni watu wa muhimu sana kwetu kwenye upande wa biashara, kwenye upande wa marketing. Lakini wanakuwa wanatuangusha kwenye sekta hiyo kwa sababu kama mimi Emish ninataka nikue. Kwa hiyo najikuta najibana, najidunduliza, nasema okay fine, ngoja nifanye event hii itanisaidia, waandishi wa habari watakuja, huyu mtu ataenda kuipost kwenye akaunti yake kwa sababu ina impact. Lakini at the end inavyokuwa ni masikitiko na vilio. Mimi nishawahi kulia kabisa, chozi limenitoka, nimesaini mkataba na mtu na mwanasheria yuko pale pale na muhuri wake mwanasheria yupo na hela, maana hiyo siku ndo nimekaa naye muda mrefu sana. Lakini mwisho wa siku tarehe 1 ndo ilitakiwa mkataba yani uanze, ndo anatakiwa kufanya kazi. Imagine unakuta yani niko nyumbani nilikuwa nakula, ilikuwa ni jioni mida kama saa 2 hivi kama sikosei. Nashangaa naona kwenye akaunti nyingine kimepostiwa kitu ambacho mimi ndo tumeungana kwenye mkataba, na mkataba wangu unasema kabisa hautakiwi kujishughulisha na vitu vingine vinavyohusiana na Emish kwenye upande wa urembo kiujumla. Lakini mwisho wa siku unakuta huyo mtu amepost labda ndo mtu anafanywa labda facial. Hey, facial jamani, Emish Beauty Spa sipo. Mimi si ndo natakiwa kufanya hivyo vitu. Nilichanganyikiwa kiukweli hiyo siku, yani machozi yalinitoka kiukweli, nikasema da, sawa, mtu anaweza asithamini ile hela yangu, lakini na mimi nilikuwa napambana kama mwanamke ili niweze kufika katika level fulani. Kwa hiyo kwa kweli kwa Rushaynah, since day one, yani nimemwona ni mtu tofauti tofauti, na nina imani tutafanya kazi vizuri sana kwa sababu amenipa moyo na napenda pia kudili na wanawake. Hiyo ni sababu nyingine kwa nini sijawachagua labda watu wengine. Ni sababu nyingine kwa sababu tunadili sana na wanawake, kwa sababu tuna chuo cha urembo ambacho kinadili na wanawake, mambo ya kufanya makeup, kusuka, kubana nywele, kwa sababu pia napenda kuwasaidia vijana. Kwa nini nilimchagua? Na yeye nimemwona ni mwanamke ambaye naye anapaswa kuwa katika sehemu nyingine tofauti na hii aliyopo. Maanake huwa anapendaga kutoa mfano wangu mimi nilikotokea na mpaka sasa nilipo. Kwa hiyo nina imani sana na Rushaynah.
Sasa hapo na swali jingine.
Ndio.
Rushaynah ni binti mdogo sana, alikuwa kwenye ndoa, lakini pia amepitia vitu vingi sana.
Ndio.
Ukiwa kama mdada ambao umepambana muda mrefu na kujipata, na leo hii unampa fursa, unamshauri nini?
Yeah. Yes. Kiukweli kwanza tukiangalia kwenye mambo ya ndoa, ndoa ni sehemu ya maisha tu. Yaani ndoa sio sehemu ya kusema ndio mtu umeenda labda kwa ajili ya kujikwamua. Ndoa ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo pia kama mwanamke unatakiwa kujithamini, na thamani yako itaonekana pale unapoweza kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo labda mimi naweza tu kumpa hongera na pongezi Rushaynah kwa sababu amejitambua. Ninarudia tena, ndoa ni sehemu ya maisha na sio sehemu ya kwenda kujikwamua kimaisha. Kwa sababu wanawake walio wengi wanafikiria, wana zile ndoto za kusema labda niwe na mwanaume mwenye pesa, labda ili niweze kujikwamua. Hapana, yani hapo unafeli. Kwa hiyo mimi naweza kusema yeye amejitambua kwa sababu gani? Labda tuseme labda hakuwa labda na biashara, lakini mwisho wa siku ameweza kutoka. Ina maana huko ni kujitambua namba moja. Mtu mpaka Anatoka sehemu ni kwamba kuna vitu vinamkosesha amani yeye mwenyewe, manake si wanawake tuna mambo mengi sana kwenye maisha yetu ya ndoa. Kwa hiyo yeye ameona kwamba hiki kitu sitoweza kufika, kwa sababu ukiangalia ni binti mdogo sana. Leo hii labda tuseme ana miaka 23. Sasa labda aendelee kuteseka katika maisha ya ndoa mpaka labda miaka mingapi, mwisho wa siku hatoweza kufanikiwa kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo ndoa ni watu wanatakiwa kujua kwamba ndoa ni sehemu ya maisha, lakini sio ndoa ikufanye wewe uende kule eti kwamba utafanikiwa kiuchumi. Na ndio maana tukiangalia hata labda mtu ambaye alikuwa naye mnamjua ni mtu ambaye ana pesa zake, lakini mwisho wa siku kwa nini yeye ameamua kutoka? Ni kwa sababu kuna kitu, kuna amani ambayo aliyoikosa ndani. Kwa sababu mwanamke, cha kwanza kuilinda katika maisha, cha kwanza unatakiwa uwe na amani, afya na uhuru wa kujiwezesha kiuchumi na kujikwamua pia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wanawake wanatakiwa kuvizingatia sana, wasiendekeze. Yani kwamba mtu unaweza kukuta unaishi maisha ya ndani, yani we kazi yako ni kupigwa, we ni kupigwa vipigo vipigo tu, eti unavumilia kwa sababu we mtu ana hela? Hapana. Yaani lazima ujithamini. Cha kwanza mwanamke unatakiwa ujue ni namna gani unatakiwa ujithamini, ujitambue. Kwa hiyo usipojithamini wewe mwenyewe, mwisho wa siku hutoweza kutimiza ndoto zako. Leo hii umeishi sehemu labda unapigwa tu. Ehe, usipokuwa na afya itakuwaje? Utaweza kupambana? Utaweza kustruggle? Kwa hiyo ni hongera kwako dada Rushaynah, leo hii una afya, ina maana unaanza mapambano yako. Kwa hiyo baada ya muda fulani ina maana wewe utakuwa ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tulitambue hilo, tupambane. Kuna leo na kesho, sawa, hatukatai. Wanaume wanatushauri pia, lakini kwako wewe labda uko kwenye ndoa, kuna watu ambao wako labda na wanaume wenye hela afu wamejibweteka sana. Yaani unakuta kazi yake ni kula, kulala. Si anajua mume wake labda atampa milioni 1, atamnunulia gari, atamnunulia simu, anaona si yupo tu. Sasa imagine mwanaume labda leo pap amedondoka, ndio hayupo sasa. Yaani lazima uishi maisha ya tabu sana. Kwa hiyo lazima mtu ujitambue. Yaani pale pale ujidundulizie zako, unajua kabisa mimi hapa amenipa ipi, hiki ngoja nifanye moja, unanyanyuka zako, unaenda Emish Training Center, unapata ujuzi wako wa urembo. Maana mimi napendaga kuwapa watu mfano. Mimi ndoto zangu of course hazikuwepo ni kuja kuwa labda kuwa na saluni, kuwa na chuo, hapana. Lakini katika changamoto za hapa na pale unaweza kujikuta mtu umejikuta sehemu ambayo labda hukuitegemea, kwa sababu ndoto zetu huwa tunaamini labda tukiwaga wadogo. Maana hata mtoto wako ukimuuliza unataka kuwa nani, anakuambia nataka kuwa rubani. Hivi ni kweli unataka kuwa rubani? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mtu unatakiwa ujiongeze, unaamka unaona kabisa mimi hapa nilijiongeza, nimemaliza form 4 ndio, nilifeli, nimepata form, I mean nilipata division 4, lakini kufeli maisha, I mean kufeli shule sio kufeli maisha. Mtu unapata mafunzo yako ya ujuzi kama hivi, unakuja kwenye chuo cha urembo kama mimi nilivyopata mafunzo ya urembo. Leo hii nina saluni yangu ambayo inashughulika na vitu hivi vyote. Nina beauty school ambayo inadili na mafunzo ya mambo ya urembo. Kwa hiyo I'm proud of myself. Kwa hiyo my dear Rushaynah, please, unatakiwa sana upambane. Yaani isiwe mwisho, pambana. Cha mwanaume ni cha mwanaume tu.
Hapo hapo umezungumzia.
Sawa dada, samahani, umeongea.